Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo, Umoja wa Mataifa waipongeza China kwa kusudio lake la kuchangia dozi milioni 500 za COVID-19. UNICEF na KOICA wametupatia furaha kwa kutuletea maji. Wakazi wa kaunti ya Turkana nchini Kenya waonesha furaha yao. Na mashinani tutaelekea nchini Malawi. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye television wa shirika katika mataifa mbalimbali duniani. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. China imetangaza kuwa inazalisha chanjo zaidi ya milioni 500 za corona au COVID-19 kupitia kampuni mbili nchini humo, chanjo ambazo zitasambazwa kwa nchi maskini kupitia mfumo wa Umoja wa Mataifa COVAX, hatua ambayo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameipongeza kwa kuzingatia kuwa ni idadi ndogo tu ya watu katika nchi maskini ndio wamepatiwa chanjo ikilinganishwa na zile za kipato cha juu. Lea Mushi na taarifa zaidi.
The COVID-19 pandemic continues to devastate our world, claiming more than 4 million lives.
Ndivyo inavyoanza video ya ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akisema janga la COVID-19 linaendelea kuangamiza ulimwengu wetu na limesababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 4. Ujumbe huo ameutoa kwenye jukwaa la kwanza la kimataifa la ushirikiano wa chanjo ya korona lililofanyika nchini China. Guterres ameishukuru serikali ya China kwa uongozi wake kushughulikia upatikanaji sawa wa chanjo kwa nchi zinazoendelea na kukaribisha makubaliano yaliyosainiwa na Sinopharm na Sinovac pamoja na COVAX ya usambazaji wa chanjo za korona zaidi ya dozi milioni 500.
Overall, we need more than 11 billion doses to vaccinate 70% of the global population, a key threshold to ending the acute phase of this pandemic.
Kwa ujumla, dunia inahitaji dozi zaidi ya bilioni 11 ili kufanikisha kuchanja asilimia 70 ya idadi ya watu wote ulimwenguni, ili hatimaye tuweze kuvuka kizingiti muhimu cha kufikia mwisho wa janga hili.
This will take the largest public health effort in history. The world needs a global vaccine public health effort in history.
Katibu mkuu huyo amesisitiza umuhimu wa chanjo hizo kufikia kila mtu kila mahali kwa haraka iwezekanavyo na kutoa maombi maalum kwa nchi tajiri zaidi duniani.
The world needs a global vaccination plan to at least double production of vaccines and ensure equitable distribution using COVAX as the platform.
Dunia inahitaji mpango wa chanjo wa pamoja kwa ulimwengu ili angalau uzalishaji wa chanjo uongezeke mara mbili na kuhakikisha usambazaji sawa kupitia COVAX.
We also need an emergency task force at G20 level to coordinate it for.
Tunahitaji pia kikosi kazi cha dharura kutoka kundi la nchi 20 tajiri au G20 ili kuratibu utekelezaji wake.
We also need an emergency task force at G20 level to coordinate its implementation.
Umoja wa Mataifa umesema mkutano huo wa kwanza wa jukwaa la kimataifa juu ya ushirikiano wa chanjo ya COVID-19 ni fursa muhimu ya kuleta pamoja nchi zilizo na uwezo wa kuzalisha chanjo, kampuni za dawa na wazalishaji ili kuendeleza ushirikiano wa kimataifa juu ya chanjo.
Nchini Uganda, mradi wa kurejesha maeneo oevu ambayo yalikuwa yanatoweka kutokana na shughuli za binadamu umeanza kuzaa matunda kwa kuwa sasa maeneo yamenusuriwa na wananchi wanapata kipato bila kuharibu mazingira. Tuungane na John Kibego kwa maelezo zaidi.
Ukubwa wa eneo evu nchini Uganda umepungua kwa kiasi kikubwa kutoka asilimia 15.9 mwaka 1994 hadi asilimia 8.9 mwaka 2019 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo shughuli za binadamu. Maeneo oevu ni muhimu kwani hufyonza hewa ya ukaa, huchuja maji, huzalisha chakula na kuzuia mafuriko. Ni kwa kuzingatia hilo, serikali ya Uganda katika ushirikiano na Umoja wa Mataifa unatekeleza mradi kuanzia mwaka 2017 hadi 2025 ambapo wananchi wanapatiwa mbinu mbadala za kujipatia kipato ili kurejesha maeneo oevu. Mradi una thamani ya dola milioni 44.2 na unatekelezwa katika wilaya 24 za kusini magharibi na mashariki mwa Uganda. Kati ya fedha hizo, dola milioni 24.1 zinatoka mfuko wa tabia nchi wa Umoja wa Mataifa, dola milioni 18.4 ni za serikali ya Uganda, ili hali dola milioni 2 zinatoka UNDP. Wanufaika kama Mary Amoding walipatiwa mitamba ya ng'ombe na anasema, ng'ombe huyu ananisaidia kwa njia mbalimbali.
Ejula kinongo nara akora nonga kiringo manganyanya ejonga duko kina tengini kuju agwela kina gati kingo dalo pe kingara kina ebekakini.
Mosi, nikiuza maziwa naweza kujenga banda langu na fedha zinazobakia najilisha, najivisha na kujikimu mahitaji yangu mengine. Katika wilaya ya Mitooma kuna kikundi cha Nshenga Batengane chenye wanachama 48 wakiwemo wanawake, wanaume, vijana na wazee. Katika kipindi cha miaka mitatu kila mwanakikundi alikuwa ameshapatiwa watoto wawili wa nguruwe. Milton Mikaranabo ni mwenyekiti na shuhuda wa mafanikio ya mradi huu, anasema, wanachama niliwapatia nguruwe watatu watatu na nimeona mafanikio.
N'obu naabaire nimpeereza abantu bariya ndikubaheereza ziri ezi naabaire nimbaheereza, nkaba ntabaha zoona ngu zaahwaho, nkaba ntsigaza empunu ezo.
Mosi, nimeuza na kupata karo za elimu kwa watoto wangu, na pili ninatumia samadi yao kurutubisha miti ya matunda.
Mbwenu nyowe niinye ntabisa.
Katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Mazingira Alfred Okodi Okot anasema mradi umenusuru maeneo oevu.
We can see the wetlands have been restored.
Tumeona maeneo oevu yamerejea.
Species that had migrated, whether birds, mammals, reptiles, have actually come back into the wetlands.
Viumbe ambavyo vilihama, iwe wanyama, ndege au nyoka, sasa vimerejea.
But also the communities that are now living adjacent to the wetlands are actually earning more than they were from the wetlands directly.
Pia jamii zinazoishi kando mwa maeneo oevu wanapata kipato zaidi kuliko awali walipotumia maeneo oevu moja kwa moja. Hapo ndipo tunasema bayonuai na binadamu viko pamoja kwa amani.
So there, that's living in harmony.
Na punde katika mashinani tutasikia wito wa kijana nchini Malawi kwa vijana wenzake kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tafadhali kaa nasi.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Katika kaunti ya Turkana nchini Kenya, ukame na mabadiliko ya tabia nchi vimeathiri upatikanaji wa maji kwa jamii hadi pale ambapo mradi uliofadhiliwa kwa ushirikiano kati ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na shirika la ushirikiano wa kimataifa la serikali ya Korea Kusini KOICA waliposaidia kujenga visima, mifumo ya umeme wa jua na mabwawa ya maji ardhini kote katika kaunti hiyo ili kusaidia jamii kupata maji salama. Grace Kaneiya anaeleza zaidi.
Turkana, Kenya. Hali ya ukame ni dhahiri hapa.
Hapo mbeleni tulikuwa tunakunywa maji mbali sana. Mbuzi yetu pia tulikuwa inakula na ukame, inakufa pia.
Ni Joseph Ewol, mwanajamii ambaye pia ndiye mwenyekiti wa mradi huu wa maji.
Shauri ya maji hata watu pia nazo kila anapata yote shida. Na vile tuliletewa maji na hii kampuni ya UNICEF, sasa hiyo tukachimbiwa kisima hapa. Sasa vile tulipata maji tulifurahia sana.
Jackson Mutia ni mtaalamu wa UNICEF wa masuala ya maji, usafi na mifumo ya kujisafi na usafi katika kaunti ya Turkana, anasema.
As part of the wider response to climate change, UNICEF has invested in solar-powered water supply system, and this is because solar energy is safe, reliable, and affordable.
Kama sehemu ya hatua pana dhidi ya mabadiliko ya tabianchi, UNICEF imewekeza katika mfumo wa usambazaji wa maji inayotumia nishati ya jua, kwa sababu nishati ya jua ni salama, ya kutegemewa na nafuu.
In areas where the groundwater is not viable, we use another technology.
Katika maeneo ambayo maji ya ardhi hayafai, tunatumia teknolojia nyingine.
What we do is we construct a wall across a seasonal stream, and when it rains, water collects sand behind the wall, from which water can be collected, which is safe for household use.
Tunachofanya, tunajenga ukuta unaozunguka mkondo wa maji wa msimu ambako mvua ikinyesha, maji yanaweza kukusanywa kwa matumizi ya nyumbani.
And at the same time, the sand dams recharge underground water and increase storage.
Lucy Ekuom ni mwanafunzi wa darasa la saba. Anakumbuka hali ilivyokuwa kabla ya msaada huu wa UNICEF na KOICA.
Siku ambayo tulikuwa tunaenda mbali kuchota maji Lochire, tukirudi saa 4 masomo kama vile tumechoka. Tukirudi tunasoma tu kidogo sababu hata tumechoka na tunaenda manyumbani. So saa hii hatuna shida.
Ana ni mama yake Lucy, anasema.
Mimi nilikuwa kwa sababu nilikuwa hata na huzuni hapo mbeleni. Nikasema kweli kama maji iko mbali hivi tajisaidia namna gani? Saa hii tuko na furaha.
Na sasa katika mashinani tuungane na Kelvin Posiano, kijana anayefanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, na wito wake kwa vijana kushiriki vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Dzina langa ndine Kelvin Posiano ndipo ndine mmodzi mwa
Mimi ni mmoja wa vijana ambaye nafanya kazi na UNICEF kwa kutoa taarifa kwa vijana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yametuathiri sisi watu wa Malawi na duniani kote kwa jumla.
Kusintha kwa nyengo kwatisokoneza kwambiri makamaka ife Amalawi, miyoyo yathu ife Amalawi.
Kuhusu kilimo, wengi wamepata mavuno machache. Kama kijana, nina wasiwasi kuhusu namna mabadiliko ya tabia nchi yametuathiri sisi hapa Malawi.
Choncho ndikukulimbikitsani achinyamata anzanga kunena kuti titengepo gawo pobwezeretsa zachilengedwe kuti mavuto ena tikuwaonawa athe kuchepako.
Kwa hiyo natoa wito kwenu vijana kushiriki katika kujenga upya mazingira, kupunguza madhila tunayokumbana nayo kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi.
Shukran Kelvin Posiano kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kuweza kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter tufuate hapo, tafuta @HabarizaUN na tufuate ama kutufollow, na baada ya hapo utapata habari kutoka kwetu. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.